Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Do.
Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Hii wiki tuko na familia zaidi kwenye Dozi Juu ya Dozi. Kuanzia Jumatatu tunagusa tu zile kero ambazo zipo kwenye familia.
Familia. Na si wote tuna familia hapa.
Ehe. Sasa kulingana na takwimu za ongezeko la talaka kwa wanandoa, swali linakuja. Je, kuna haja ya kuwa na ndoa za mikataba? Haja hiyo ipo?
Tuwe kama wazungu sasa.
Mimi kwangu yes.
Ujue ukishika sehemu mkataba ni kutokuaminiana kwanza.
Sasa tukiona tunaendana sana, tunaongeza tena mkataba mwingine.
Ndo nakwambia hapo ni kutokuaminiana. Mimi sikuamini wewe unanipa mkataba, lakini pia mimi ninayepokea mkataba pia sikuamini wewe. Mimi nafikiri kuna vitu vipo zaidi kiimani. Tukianza kuvileta sasa kimjini mjini tunachanganya watu. Ndoa ni ishu ya kiimani kwa sababu imani yangu mimi inaniambia sehemu pekee ambapo uongo umeruhusiwa, tena uongo unakupa thawabu, watu wakiwa wametalikiana. Yaani mwanamke anamuona mwanaume sio, mwanaume anamuona mwanamke sio. Mtu unayepita katikati, unaenda kwa bwana mwanaume sasa kwambia kitu, nimeongea na bwana Zubeda nakupenda sana. Ila bwana kuna vitu hivi na hivi na hivi. Kumbe wewe hujaongea na Zubeda, ni uongo. Ondoka kwa Zubeda nenda kwa Abduli, Abduli. Aisee bwana Zubeda bwana ameambia hivi kina hivi na hivi na hivi na hivi. Sio maneno. Kumbe ni uongo, nia yako wewe kuwapatanisha tu wale watu. Sasa unaweza ukaona kitu kama uongo ambao labda hautakiwi na hauruhusiwi. Lakini sehemu ambayo uongo umeruhusiwa na unakupa hadi thawabu ni sehemu kama hiyo. Kwa kwangu mimi hatupasi kwenda huko ambapo labda mambo maka ni mambo ya kimagharibi.
Aha,
Kwangu mimi tunapaswa zaidi kuwatumia wazee ili kunusuru ndoa zetu.
Sasa na sisi si ndo wazee wa kesho?
Sawa, sawa, sisi ndo wazee wa kesho. Lakini angalau kidogo mtu akiwa wewe unafikiri Maria, mimi mkenge labda wa leo. Kama labda Mungu anipa uhai na kuja kuwa mtu mzima, nitaendelea tena kwa hivi hivi maneno naongea.
Hata muuni alikuwa mzee.
Hata kama tumetofautiana, hata kama sawa unakuwa muuni.
Hata muuni alikuwa hata muuni anazeeka.
Lakini tukizeeka wako wataendelea kuwa na wauni, lakini wako ambao watakuwa na busara.
Muuni naye anazeeka.
Mimi nafikiri masuala kama ya ndoa haya, sijui nini, tuwatumie zaidi wazee bwana. Sasa ndoa tena mkataba. Sasa imekuwa nyumba hiyo.
Unajua kwa nini tunasema watu wengi wanasema kwamba wanatamani ndoa ziwe na mikataba? Kwa sababu sasa hivi watu wanaoana amna sana mwaka mmoja.
Sawa, ngoja nikuulize kitu.
Ndoa nganganju ndio maana jana kama unakumbuka.
Kwa hiyo ndoa na mkataba. Sawa, ndoa na mkataba. Ambao na mkataba kuna nini na nini?
Mnakubaliana.
Tuzae watoto wangapi?
Matendo yenu. Mtendo mkataba sasa.
Mnakubaliana mwaka mmoja, miezi 6, miaka miwili.
Mimi Maria, mkataba na mimi ni mchungaji wa Bwana. Mkataba kwenye ndoa kwa sasa kwa maisha ya kimwili unatakiwa uwepo. Na kupitia PMTV naomba ni ujulishe umma.
Jana si mlisema kuna wanawake wengine wapiga dili.
Ni ujulishe umma na akiwemo Bwana Mkenge. Kama tukisema matendo ya mwili na ndoa ni na imani, basi ndoa hiyo kwa matendo ya kiroho. Na sasa sisi kwa sababu bado tunaifanya ndoa kwa matendo ya kimwili, ndio maana hata tunapishana na anayeibariki ndoa Bwana Mungu wetu. Kwa sababu Bwana Mungu wetu alishatoka patakatifu, yuko patakatifu pa patakatifu kwa matendo ya kiroho. Kwa hiyo ndoa iwekwe mikataba kwa sababu ina mambo mengi ya matendo ya kimwili. Usipoweka mkataba kwenye ndoa, shida mali hizo zote. Tena hiyo ya mwaka mmoja ndogo. Kuna visa bwana, ndoa zimekuwa issue. Kwa hiyo sasa mkataba vile vile unaweza kusaidia mtu akona, naingiza miguu yangu kwenye haya ya mambo haya. Lazima nijipange na mimi kwa staili. Nisilete mchezo mchezo. Na baadaye mimi nakuwa natamani kwenye ndoa hata baadaye mtu akizingua kwa kuna jela.
Kama
Jela kamata weka ndani. Kazingua.
kwa kosa gani?
Ndio kitachosaidia sasa. Kitachosaidia hapo ni huo mkataba.
Kwamba huyu amesumbua.
Unajua watu wengi hawajui ndoa ni kitu chenye thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu, na tunasema ndio sherehe ya mwanadamu ya pili.
Anko dadi.
Lakini niwe mkweli, Mungu wetu alishatoka patakatifu kwa maana ya matendo ya mwili. Yuko patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo huku kwenye ndoa hii misuguano yote inatokea. Mimi nakwambia kweli Maria, kwa mimi naosoma vitabu vya dini, Mungu hayajui. Hayupo huko.
Huko tunapatafuta sisi.
Sisi wenyewe ndo tuko huko, tumerundikana huko.
Mkenge alisema hivi jana, nakumbuka.
Tumerundikana huko.
Akasema ndoa unaenjoy ile siku ya honeymoon.
Siku ile ile.
Baada ya hapo vita ni vita mora.
Yaani pale yaani mwanaume pale unaweza ukaiona hamna mwanaume kama mimi duniani. Kesho.
Unaona sasa? Kesho yake vita ni vita.
Kwa hiyo mkisharudi nyumbani vita
Kesho.
Kukicha.
ni vita.
Kwa hiyo mkataba, Maria, mkataba ungewasaidia.
Ili lione
Unajua wazungu kwa nini waliamua kwenda kwenye mkataba? Waliona vitu vingi vya kishenzi vinaibuka ibuka.
wana mambo ya kimagharibi bwana. Diti.
Mimi niwaongee kweli.
Wewe unaiunga mkataba.
Nakwambia sasa, mimi si wa kwanza wazungu wenyewe siwaui na waunga mkono. Wazungu wenyewe kama wangekuwa wana shida, wangesipokuwepo pale walipo leo. Mimi nakwambia dunia si hii hapa, wote tunaishi.
Kwa hiyo shida ni sisi.
Sisi ndio wenye shida, tumechelewa. Kwa hiyo mkataba ulitakiwa utuwai sasa. Tuko mbio tunakimbia, wengine tuko nyuma ya daraja la Kijazi hatujavuka, tunatakiwa tuvuke Kijazi.
Alafu kingine, unajua kingine ambacho tunashinda kuelewa.
Tuvuke Kijazi.
Jambo lolote lile ambalo limechanganyika na hisia, mkataba nafasi hauna.
Ngoja nikwambie, umeona Jennifer Lopez? Jennifer Lopez ndoa zake nyingi ni za mkataba.
Safi kabisa.
Yaani ni za mkataba. Bwana, mimi usiponifanyia kitu fulani we are done. Ukinizalisha watoto fulani hivyo tutaendelea. Usipofanya hatuendelei. Kwa hiyo yani
Tunatofautiana maisha.
mkataba mimi namuunga mkono Dietrich.
Mkataba muhimu sana.
Mkataba ni muhimu sana.
Haya, mimi
Kwanza mimi nakupa mfano mmoja. Mimi mtu unaweza kuta unaoa una nguvu tayari ya fedha kubwa.
Yaani una vibunda vya kutosha.
Lakini utapokuja kuoa huyo mtu hata kama hana mia, akiingia tu vile vibunda navyo vinakuwa vyake. Vibunda vile. Alafu yeye anaweza kuja kuwa ni mchwa wa kutafuna vile vibunda kuliko wewe unavyoviogopa.
Si ndo maana nyinyi mnaambiwa Wakristo kwenu mtakuwa mwili mmoja.
Unaona Maria, wewe ukawa unaviogopa vile vibunda kwa sababu unajua njia ngumu unavyovipata. Yeye akavitafuna vyote. Bila shida si vyake na yeye. Na mkienda mahakamani anasema ni vyake.
Si mwili mmoja.
Mwili mmoja. Ila mkataba ungekuwepo, watu wangejua kwamba tunaoana.
Kwa hiyo mkataba pale unasema mali ni za kwako. Hiyo haiwezekani.
Sio tunaoana, mimi tayari na hela, wewe umekuja una mia, tafuta za kwako ili tuende sawa. Haya, tunaoana, wewe umekuja kama una maendeleo yote, panga nani mambo yako. Mimi bwana, mimi naona kabisa bado mambo, mkataba ulitakiwa uwepo kwa sababu
Lakini mimi naona pia itasaidia vijana kutokuogopa ndoa.
na watu kuweka kuheshimu cha mwenzie. Unajua Maria, ndoa hizi mtu kishaoana kunakuta mwenzie anatoka kwenye nguvu kwa sababu tushakuwa mwili mmoja, anaweza hata kudharau ile nguvu. Ile nguvu ambayo mwenzie anayo mtu anaidharau kwa sababu tuko mwili mmoja. Sasa kwa makabila mengine, mfano sisi Wakurya, mimi nimeshakuwa nimekupa ng'ombe 60, kwenu wamechukua milioni 9 kwangu. Kwenu huko huko nimeshanunua magari matatu nimepeleka. We nyumbani watoto wenyewe wote wanakunywa maziwa. Nyumba kwanza hatuna nyumba, nimekupangia nyumba milioni. Milioni nimekupangia nyumba. Milioni. We acha kabisa. Mimi acha niongee nguvu ya maisha yangu binafsi mwenyewe naijua. Alafu we bado uje seme huyu hana lolote. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ndio maana
Alafu sasa subiri, umeona hiyo hana lolote? Kwa mwanaume ujue ni tusi moja kubwa sana kuambiwa.
ndio lipo sasa.
Kwa sababu hana lolote kwenye liki.
Ndio lipo, Ndio lipo sasa.
Hauna lolote kwenye kila kitu.
Kwa hiyo mkataba unaposema Maria hivyo hivyo ni kweli.
Sina lolote.
Mkataba sasa ungesaidia kuweka limit ya mambo nyumbani. Yaani mtu akiona nitavunja mkataba. Nitavunja mkataba. Ndoa zingeheshimika Maria.
Lakini kwani unahisi ndoa haziheshimiki sasa hivi?
Haziheshimiki.
Kwa nini?
Haziheshimiki kwa sababu kila mtu kaja anajifanya anajua matendo ya Jackie Chan. Mwenye kila mtu anapiga Jackie Chan anazojua yeye. Hakuna ndoa inayoheshimika hapa mjini, asikudanganye mtu. Kama juzi nimekwenda sehemu moja send off, nikwambie hii siri. Nimekwenda send off. Ile send off pale budget milioni 600 budget send off.
We.
Na pale yule zawadi, yule mtoto ambaye anaenda kuolewa, ameolewa amepewa zawadi milioni 170.
Na nyumba amepewa na nini. Ni sasa mimi bahati mbaya nilidondokea nikakaa kwenye upande wa wame wanaoa. Umeona?
Waoaji sasa.
Na wanaooa ni watoto si wa babao mwenyekiti wa serikali za mitaa huko wapi sijui. Nikawasikia wanavoguna zile zinavotoka zile. Kwanza wao wako pale kwenye sherehe ya send off bado wanapiga na simu. Wao unajua hujatoa michango haijatoka huko.
Michango haijatimia.
Kwenye harusi yao michango haijatimia huko. Michango wewe acha, ndoa ziko sawa tena bwana. Sawa ilikuwa zamani.
Kwa hiyo sasa hivi ni sinema.
Sinema, Jackson, Jet Li, piga miteke yote basi watu wakae ndani ya nyumba. Mambo yaendelee. Lakini mkataba ungewekwa ndani ya nyumba. Hebu Maria, naomba wewe uwe mwanamke wa kwanza kusimamia mkataba wa ndoa. Utembee mjini hapa na watakuheshimu watu.
Kwamba nataka mkataba, nataka mkataba.
Nataka mkataba upite wa ndoa. Na ukitaka mkataba wa ndoa unaniona mimi Maria Kalonga basi. Uone kama
Sasa hiyo si lazima ipitishwe kiserikali.
uone utapopata wateja.
Ila mimi naona kama swala la mikataba likija hivyo wanaume ndio watalivalia njuga. Yaani wanaume ndio watakuwa wanakazania mikataba.
Kwa sababu ujue watu ujue tunazungumza tu wa mikataba, lakini kama kweli tukienda kwenye mikataba ina maana kila mmoja anapaswa kutimiza. Tunasema wajibu unapaswa kuendana na nini? Na haki. Yaani haki inapaswa kuendana na nini? Na wajibu.
Na wajibu.
Ina maana hapo usitegemee kuna labda baba wa mwanamke ama wa mwanaume kuna usaidizi wote unaweza kutoka upande A kwenda upande B.
Sasa vyote si vinakuwa kwenye
Mimi
Ataingizwa kwenye mkataba.
mkataba.
Kumbe wewe mkenge hujaelewa.
vinaingizwa kwenye mkataba.
Yaani mkataba tunakubaliana kama vile ukiwa umeenda kupanga nyumba.
Umuelewe Maria. Maria.
Mwenye nyumba kwenye mkataba wake anakuandikia
Kama kijana
Uko hivi.
kitu hiki mimi siko
nakwambia usiingize mademu.
Nyumba yangu haiwezi kupigwa rangi hadi unipe taarifa.
tayari, hiki siko tayari, kuna swala la usafi, ukitaka kutoboa nyumba yangu tuwasiliane.
Alafu nikwambie, we mkenge usiutumie huo mkataba kama ni ishu moja nzito. Sasa mbona ni mzuri tu. Kwa sababu unarasimisha yale makubaliano.
Tunakubaliana mimi na wewe tunakaa miaka 3. Tukiona tunafaa tunaendelea, tunasaini mkataba mwingine tena miaka 10 au miaka 5.
Tutaendelea miaka mingine 10.
Tukiona hatufai, atakayevunja mkataba atamlipa
Mbona ni rahisi?
Aya jamani,
mwenzie.
Sasa nikwambie mkenge.
kila la heri.
Mkenge si una watoto? Mkenge ni una watoto. Umeona pale shule? Ukifika pale shule watoto wako unaporipoti shule, ile daftari wanaopewa kwamba na taratibu za shule, ule ni kama mkataba kwamba mtoto wako akivunja hivi shule amefukuzwa. Uongo bwana Maria?
Kila la heri.
Mtoto wako akifanya matendo haya sisi hatutaendelea kukaa naye hapa shuleni. Sasa ni vitu viko wazi.
Sawa jamani, kila la heri.
Havina shida yoyote. Hebu tuamke nalo hii Maria, twende nalo mtaani.
Mchungaji anakwambia yeye anahitaji ndoa za mikataba.
Mimi nahitaji mkataba. Na mfano kama mkataba ukikaa kwangu vizuri.
Kwa sababu sasa hivi kwa Tanzania tuna ndoa za serikali, tuna ndoa za kimila, tuna ndoa za kanisani ambazo ni na msikitini ambazo ni ndoa za kidini.
Za kanisani.
Ndoa ya mkeka ipo?
Mkeka upo nao.
Hivi ndoa ya mkeka ikoje?
Mkeka.
Ndio mkeka sema mnakurupuliwa tu.
Anaitwa shehe, unachomwa ubani.
Yaani nyinyi mlipo hapo hapo. Hapo hapo mlipo.
Ndio hapo ndio mkeka.
Iwe geto ipo wapi? Kisha nakuja nikamkeka hapo bwana.
Basi.
Huyo wa kwako.
Na nyingi ndoa ya mkeka Maria, kama hujasikia hicho kitu imefanyika kwa mafumanizi. Yaani watu wamefumaniwa sehemu, watu wamefumaniwa, mtu anasema ameshatembea na mwanangu au ameshatembea na mke wangu, amuoe.
Ila nasikiaga zinadumu zile.
Wamalizane.
Wamalizane hapo basi, anakwenda yeye ndo anambeba yule shehe, wanakwenda kumaliza ile biashara.
Lakini nasikiaga zinadumu.
Kama si wanakuwa wameshapendana wale watu.
Sasa ndio huo hujapendana naye, ulikuwa unataka tu kuenjoy kwa dakika chache.
Watu wanakuwa ndio hapo sasa.
Ndio utajua hapo. Topic tuliyokuwa nayo mezani leo ilikuwa inasema kulingana na takwimu za ongezeko la talaka kwa wanandoa, je, kuna haja yoyote ya kuwa na ndoa za mikataba? Mchungaji anakuambia 100% tunahitaji ndoa za mikataba ili kuweza kuwekeana heshima sisi wenyewe, lakini Mkenge anakuambia big no.
Mkataba kabisa. Wewe una shida wewe. Waulize wazazi.
Hayo ni mambo ya kimagharibi. Yakija kwetu yatatuharibia mila na desturi zetu. Wewe unaonaje? Tuwe na ndoa za mikataba ama tuendelee huku huku kwenye hizi ndoa ambazo sisi tunazo? Unaweza ukaandika comment yako hapo chini, sisi tutaipitia. Lakini pia unaweza ukacomment kwenye mitandao yetu ya kijamii PMTV TZ Instagram, na sisi tutaisoma comment. Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe? Wewe unapenda samaki?
Tufahamishe.
Fahamishe tu.
Tufahamishe.
Samaki unampenda? Unapenda kula samaki?
Napenda samaki lakini sio samaki sato.
Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe?
Mimi najua kumla samaki. Yaani bali tu napenda kula samaki, lakini najua kumla samaki.
Na unajua? Na unamjua? Kule kwenu si kuna ziwa? Kwa hiyo lazima.
Yaani kuna mtindo ambao mtu anatakiwa umle samaki.
Tuenzetu kwenye unafahamu bwana,
Samaki analiwa tu.
Nitakwambia.
unikufahamishe.